Ya kutisha, watoto tunaomba utuokoe.
Piga makofi we. Piga makofi we. E moja. Weka mawili. E moja. Weka mawili. E moja. Weka matatu. E moja. Weka manne. E moja. Weka mawili. E moja. Weka matatu. E moja. Weka manne. Asanteni sana.
Kwa hakika ni sisi watoto, kipindi cha watoto wa Mwangaza kutoka hapa Radio Mwangaza FM. Leo ni Jumapili nyingine, na kama ilivyo ada, kila saa 4 na dakika 11 asubuhi mpaka saa 5 asubuhi tunakutana na watoto mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti wakitushirikisha tone la upendo kwa mambo mbalimbali. Leo ni furaha yangu mbele yenu na mbele yako wewe mtazamaji, lakini pia msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, tunao watoto wazuri kabisa. Utasikia ni kutoka wapi eh? Naomba nisimalize uhondo wote, lakini wana ujumbe mzuri sana kwako. Nikukaribishe kwa niaba ya wenyeji wangu hapa nilipo Jimbo Katoliki Singida, parokia gani? Naomba nikuachie kiporo hicho utakisikia, lakini nikwambie tuna mengi ya kukujuza kwa asubuhi njema ya leo. Karibu sana, mimi ni Aunty Rosie, tutakuwa na mengi hapa: uimbaji, utume wa watoto mtakatifu, lakini zaidi pia mambo mbalimbali ambayo yanaihusisha pia jamii yetu yanayowahusu watoto. Na pia kando yangu hapa ninao walezi, lakini pia tunaye mwalimu, ninaye Sister Elizabeth, lakini pia ninaye mwalimu Kamugisha. Wana mengi ya kutujuza, tukukaribishe tukisema kwa hakika ni sisi watoto, na hapa ndiyo Jimbo Katoliki Singida. Kama ambavyo nilikupa dokezo hapo awali, mtazamaji wa Mwangaza Digital, lakini pia msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, na nikwambie tu ya kwamba nyuma ya kamera yuko Nemes Victor Michael, ninaye hapa tayari Sister Elizabeth atakwenda kutujuza. Kama ambavyo nilikwambia tuko Jimbo Katoliki Singida, lakini parokia gani? Nilikwambia hicho ni kiporo, naomba nikiweke, na sasa tukale kile kiporo chetu. Sister atuambie hapa ni parokia gani jimboni Singida. Karibu sister.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Sister Elizabeth Charles Sululu, ni sister wa shirika la Misericordia wa Verona, kwa Kiswahili masista wa huruma wa Verona. Nafanya utume wangu katika parokia ya Damu Azizi ya Yesu Itigi, Jimbo Katoliki la Singida.
Asante. Tumeona kwamba kuna watoto hapa wako wengi, lakini natamani mtazamaji wa Mwangaza Digital, lakini pia msikilizaji wa Radio Mwangaza FM aelewe kutaniko hili hasa limewakutanisha watoto kutoka wapi na kwa nini.
Kutaniko hili, mkusanyiko huu umewakusanyisha watoto wa parokia 10 za dekania mbili, dekania ya Damu Azizi ya Yesu ambayo ina parokia 4 na dekania ya Mtakatifu Gaspari ambayo ina parokia 6. Jumla ni parokia 10. Na mkusanyiko huu tulikuwa na kongamano la watoto wa parokia hizo 10. Na jumla ya watoto tuliokuwa nao tulikuwa na watoto 489 pamoja na walezi 30. Na lengo kuu la kongamano hili, tukitokana na kauli mbiu yetu amsha moyo wa kimisionari kwa mtoto, ni moja. Kwanza, kuwasaidia watoto, kuwakusanya watoto pamoja na kuwasaidia katika malezi ya ukuaji wao hasa kiimani. Na kweli tunaweza kusema kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwakusanya watoto hawa pamoja na kuwaweka pamoja, kwanza kujuana, pia kupata semina na mafundisho mbalimbali ambayo yanawasaidia kukua kiimani na kukua kimalezi zaidi.
Watoto baadaye watakuja kutuambia katika kongamano wamejifunza nini na wamenufaika vipi na ile kongamano, si ndivyo watoto? Ehe. Sasa sister, natamani kuelewa, umetuambia mmekutanisha watoto wa dekania mbili, dekania ya Mtakatifu Gaspari, lakini pia dekania ya Damu Azizi ya Yesu. Watoto hawa mmechukua kutoka wapi? Yaani kwamba mmeenda tu mtaani mkawakusanya, ama ni wale Wakristo wa Katoliki, ama ni wale kutoka tu parokiani mmewakusanya watoto wote pasipo kuwa na kikundi maalumu?
Watoto hawa ni watoto wa Utoto Mtakatifu, na Utoto Mtakatifu ni shirika la kipapa la kimisionari la Utoto Mtakatifu. Shirika hili la kipapa la Utoto Mtakatifu lilianzishwa mwaka 1843 na Askofu Charles Auguste Maria de Froebel Janson huko Ufaransa. Na lengo kuu la kuanzisha shirika hili ni watoto waweze kuwasaidia watoto wenzao. Ndio lengo kuu la kuanzisha shirika hili. Kwa hiyo na mkusanyiko wa watoto hawa ni watoto wa shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu, ambapo kila parokia hilo shirika lipo. Na parokia zetu Tanzania na ulimwengu mzima hilo shirika la kipapa lipo. Kwa hiyo sisi kidekania kama dekania zetu mbili huwa tunawakutanisha kila mwaka mara moja kwa lengo hilo nililosema hapo awali.
Sawa, wakati unazungumza hapo sister, nikakumbuka jana kwenye adhimisho la misa takatifu Baba Paroko alisema kwamba hili ni la kwanza na limehusisha watoto wengi. Kwa hiyo natamani utuambie katika malezi ya watoto hawa, wewe kama mlezi wa watoto Utoto Mtakatifu, lakini pia kama mlezi naamini ukiwa sister maana yake pia una wajibu wa malezi hasa kwa watoto na wale wengine ambao pia wanahusika na malezi katika ujumla wake. Changamoto gani hasa ambayo wewe kama mlezi umekutana nayo katika malezi ya watoto hawa?
Changamoto ziko nyingi, nitazisema baadhi ya changamoto tunazokutana nazo katika malezi ya watoto hawa. Kwanza ni uelewa mdogo wa wazazi, kwa sababu wazazi wengi wanawakataza watoto wao kujiunga na shirika hili la Utoto Mtakatifu kwa lengo kwamba wako bize kwa ajili ya masomo. Kwa hiyo watoto hawafiki wengi kwa sababu wanajikita sana katika masomo ya ulimwengu huu. Kumbe hawajui katika shirika hili tunapata mambo mengi hasa ya kidini ambayo yanamsaidia mtoto kukua kiroho zaidi kuliko kimwili. Hiyo ndio changamoto pia tunayokutana nao. Pia changamoto nyingine tunayokutana nayo katika malezi ya hawa watoto, hasa watoto wa kizazi cha sasa. Wengi wanakosa malezi bora katika familia zao. Na katika familia wanakosa malezi kwa sababu wazazi wengi sana wanajikita katika biashara na kuwatafutia watoto pesa kuliko kuwajengea misingi katika imani yao. Hivyo hata unavyowakusanya kwa ajili ya kuwaelimisha wengi kunakuwa na ugumu sana katika kuwaelimisha, kwa sababu wamejikita sana katika mambo ya utandawazi, wanaachwa nyumbani na wafanyakazi, hawana malezi bora kwa watoto. Hivyo wanapelekea wanakutana na changamoto nyingi sana. Hata ukikaa nao inabidi wafanyie counseling, kuwapa ushauri, kuzungumza nao ndio waweze kutoka katika ile hali waliokuwa nayo mpaka wawe vizuri. Hiyo nayo ni changamoto tunayokutana nayo. Changamoto nyingine tunayokutana nayo hasa naweza kusema kwamba mtoto kutojisikia huru zaidi kwa watoto wenzake, kwa sababu kashazoea kufungiwa ndani au kukaa nyumbani zaidi. Kwa hiyo mtoto anashindwa ule kuwa uhuru na kushirikisha mambo mbalimbali yanayomsibu. Anaweza akafanyiwa ukatili huko alipo, lakini kwa sababu ile hali inamuumiza na kumtesa, anashindwa kuwashirikisha au kujishirikisha. Mpaka ukae naye kwa kina zaidi ndio anaweza akakueleza. Ndio.
Sawa, pamoja na changamoto hizo, ninaamini pia kuna mambo ambayo kwako unasema kwa hakika hili nilifanikiwa. Kwenye hizo changamoto naamini ulifanya juhudi kutafuta utatuzi. Pengine utushirikishe vitu gani ambavyo umefanya ambavyo vilileta utatuzi katika changamoto hizo, lakini pia vikasaidia ukafikia mafanikio fulani, na ututajie haya mafanikio. Karibu.
Asante. Kutokana na changamoto hizo, ilibidi kukaa chini na kuangalia jinsi gani tunaweza tukazitatua. Na njia ambayo tuliweza kuitatua pia kuwaelimisha wazazi, hasa wanapokuwa na vikao kama WAWATA au vyama vya kitume, wanapokuwa na vikao, kuongea nao na kuwaelimisha zaidi hasa katika malezi na makuzi ya watoto. Na kuwaambia daima, heri mtoto akapata muda wa kuja kanisani, akapata muda wa kuja kucheza katika mazingira yaliyo salama zaidi kuliko mazingira ya mtaani watoto wanayokutana nayo. Kwa hiyo hiyo nayo imesaidia. Kuna wazazi wengi wameelewa na kuwaruhusu watoto wao kuja basi kujiunga na hili shirika, lakini japo wengine bado Wanaendelea kuelimika taratibu, lakini hayo ni mafanikio. Kutokana mwanzo tulikuwa na watoto wachache, lakini kadiri siku zinavyoendelea kwenda watoto wanazidi kuongezeka. Na kutokana na mafanikio hayo pia na ongezeko kubwa la watoto ambao tunawapata katika parokia yetu ya Itigi kwa sasa, tumeweza kupiga hatua kutokana na malezi tunayowapatia, kutokana na watoto ambao tunaokutana nao, tumeweza kusema hakika Mungu ametutendea makuu, kwamba kwa mara ya kwanza tumeweza kurekodi nyimbo za watoto katika parokia yetu. Hicho ni kitu cha kumshukuru Mungu, na daima tunamwambia Mungu asante kwa hilo. Ndio.
Tutakuja kusikia juu ya nyimbo hizo, na sister ametupa dokezo. Mbali na changamoto, wamekaa na wazazi wakazungumza nao, na kwa hakika wamezaa matunda ya kurekodi nyimbo mbalimbali. Tutazisikia, ni miongoni pia na wimbo ambao tumeanza nao tuliofungua kipindi. Mwingine tutausikia baadaye ambao una ujumbe maalum pia kwa ajili yako wewe mtazamaji wa Mwangaza Digital kwa channel ya YouTube, lakini pia msikilizaji wa Radio Mwangaza FM kwa masafa ya 105.0 Itigi, Manyoni na Singida yote kwa ujumla, lakini pia usisahau kwa wale ambao unatusikiliza kwa 90.8. Hao ndio watoto wa parokia ya Damu Azizi ya Yesu Itigi. Sasa watoto wazuri mpo eh? Haya sasa. Sister amesema ninyi ni wanashirika la Utoto Mtakatifu. Mlikuja kwenye nini? Haya, kwenye kongamano mlijifunza mada gani? Kwenye kongamano mlijifunza mada gani? Nianze na nani? Henjo.
Kwa majina naitwa Gloria Martini, Jumuiya ya Mtakatifu Josephina Bakhita, Parokia ya Damu Azizi ya Yesu Itigi. Tulichojifunza kwenye kongamano mojawapo ni maisha ya mtoto misionari.
Anasema kwenye kongamano mmejifunza kuhusu mtoto misionari. Amepata, amekosa?
Amepata.
Tumpongeze.
Piga makofi we. Watoto wa Mwangaza FM.
Haya, mbali na kujifunza maisha ya mtoto misionari, kingine mlijifunza nini? Ametoka kujibu dada. Kina kaka hampo? Haya, njoo mdogo dogo hapa.
Kwa majina naitwa Abigail Riali, nimetokea kwenye jumuiya ya Mtakatifu Maria de Matias, parokia ya Damu Azizi ya Yesu Itigi. Nimejifunza ukatili wa kijinsia.
Anasema amejifunza juu ya ukatili wa kijinsia. Kweli sio kweli?
Kweli.
Tumpigie makofi.
Piga makofi we. Watoto wa Mwangaza FM.
Ehe, mwingine mmejifunza nini? Kule nyuma kabisa. Haraka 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 haraka.
Kwa majina naitwa Epnes Elias. Nimetokea Jumuiya ya Mtakatifu Vincent wa Leleni, Parokia ya Damu Azizi ya Yesu Itigi. Tulijifunza mashirika ya kipapa.
Anasema mlijifunza juu ya mashirika ya kipapa. Amepata, amekosa?
Amepata.
Tumpongeze.
Piga makofi we. Watoto wa Mwangaza FM.
Kingine nini mlichojifunza? Waliojibu tayari washushe mikono. Haya, njoo kule nyuma kabisa, kimbia kimbia kimbia. Sasa unatuambia kama wanasema kama sio vyenyewe walivyojifunza, utuambie sio hicho.
Kwa majina naitwa Rose Lucas, Jumuiya ya Mtakatifu Joseph, Parokia ya Damu Azizi ya Yesu Itigi. Katika kongamano hili tumejifunza kanuni 10 za kuwa Mkristo hodari.
Kanuni 10 za kuwa Mkristo hodari. Mlijifunza kweli?
Ndio.
Tumpongeze.
Piga makofi we. Watoto wa Mwangaza FM.
Kingine? Ehe, karibu.
Kwa majina naitwa Susan Crescent, natokea Jumuiya ya Mtakatifu Joseph, Parokia ya Damu Azizi ya Yesu Itigi.
Imani na maadili.
Mlijifunza juu ya imani na maadili, kweli sio kweli? Kweli. Tumpongeze.
Piga makofi we. Watoto wa Mwangaza FM.
Bado kuna mada nyingine mliojifunza? Ndo zimeisha. Haya. Sasa sisi alisema nyie ni wana shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu. Na sister ametueleza shirika lilianzishwa mwaka 1843. Sasa wewe kama mtoto wa Utoto Mtakatifu unanufaika vipi na hili shirika? Aliyekuwa wa kwanza kabisa kunyoosha, karibu. Wakati anasema kama amekosea utanyoosha mkono useme hapana, mimi sinufaiki na hicho, sawa eh?
Kwa majina naitwa Happiness Elias. Nimetokea jumuiya ya Vincent Waleleni, parokia ya Damu Azizi ya Yesu Itigi. Nanufaika kuwa na hofu ya Mungu.
Anasema kuwa kwenye shirika la Utoto Mtakatifu kunamsaidia kuwa na hofu ya Mungu, asifanye maovu. Amepata, tumpongeze.
Piga makofi we. Watoto wa Mwangaza FM.
Ehe, mwingine? Kina kaka jamani, mnaniangusha. Hamna wakaka wanaonufaika na shirika la Utoto Mtakatifu? Karibu.
Kwa majina naitwa Joshua Joseph kutoka Jumuiya ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda. Mimi katika shirika la Utoto Mtakatifu nanufaika na kujua kusali.
Anasema kwenye Utoto Mtakatifu ananufaika kujua kusali. Tumpongeze.
Piga makofi we. Watoto wa Mwangaza FM.
Mwingine, unanufaika vipi kuwa kwenye shirika la Utoto Mtakatifu? Nani ambaye hajaongea kabisa? Ndo ninyi. Ehe, mnanufaika vipi? Njoo kule kwenye kona.
Kwa majina naitwa Christina Aaron, nimetokea katika jumuiya ya Mtakatifu Yuda Tadei, parokia ya Damu Azizi ya Yesu Itigi. Katika shirika hili la Utoto Mtakatifu nanufaika kwa kuwa napata mafundisho yanayonifanya niwe na maadili katika jamii yetu.
Anasema kwenye Utoto Mtakatifu anapata mafundisho ambayo yanamsaidia kuwa na maadili kwenye jamii. Kweli sio kweli? Kweli. Tumpongeze.
Piga makofi we. Watoto wa Mwangaza FM.
Mwingine nani atuambie anufaika vipi na Utoto Mtakatifu? Njoo kule mwisho alafu na wewe utakuja kumalizia.
Kwa majina naitwa Rosemary Samuel Paul, natokea Jumuiya ya Mtakatifu Lucia, parokia ya Damu Azizi ya Yesu Itigi. Mimi nanufaika, napata chakula cha kiroho.
Anasema yeye anapata chakula cha kiroho. Tukumbuke kuna muda kuna mwingine anasema tunafanyaje? Tunasali. Maana yake pia anajilisha nini? Kiroho. Tumpongeze.
Piga makofi we. Watoto wa Mwangaza FM.
Ehe, tuhitimishe na dada hapa. Unanufaika vipi na shirika la Utoto Mtakatifu?
Naitwa Gloria Tadei, natokea Jumuiya ya Mtakatifu Joseph, parokia ya Damu Azizi ya Yesu Itigi. Mimi nanufaika na shirika la Utoto Mtakatifu, naunganishwa na watoto kutoka sehemu mbalimbali.
Safi kabisa. Kwenye shirika la Utoto Mtakatifu tunakutana kutoka sehemu mbalimbali. Tunatengeneza nini? Marafiki. Kwenye mahubiri Padri Reginald Mroso alisemaje? Tumsaidie mtoto Yesu kupata nini? Marafiki. Kumbe kwenye Utoto Mtakatifu tunakutana na nini? Marafiki. Ehe, tumpongeze.
Piga makofi we. Watoto wa Mwangaza FM.
Haya. Baada ya kusikia kuhusu Utoto Mtakatifu, mtazamaji na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, kipindi cha Watoto wa Mwangaza, sisi alitudokeza wamerekodi nyimbo. Tukiachana na ule ambao tulisikia mwanzoni, natamani sasa tusikie kutoka kwa mwalimu ambaye alifundisha watoto hawa. Uimbaji ulikuwaje? Walirekodia wapi? Na mimi nikwambie nina nguvu na ninaona fahari kabisa kusimama mbele yako nikikwambia hili ni zao la Mwangaza Studio. Mwalimu, nilisema naitwa Mwalimu Kamugisha, eh? Yeye ni Mwalimu Kamugisha. Jina lingine atasema kwa sababu ni mtu mzima, naomba nisimseme. Sogea hivi kidogo tukupate kwa uzuri.
Mwanzoni tulisema tunaye mwalimu hapa. Natamani tumsikie kwa sababu ni mtu mzima, atatuambia ni mwalimu nani, na baada ya kutuambia mwalimu nani atatupa dokezo hasa juu ya uimbaji wa watoto hawa wazuri. Karibu mwalimu. Hongera kwa utume na mambo mengine ambayo mnayafanya kama kwaya ya Utoto Mtakatifu.
Asante sana, tunamshukuru Mungu anatuwezesha yote.
Sawa. Nilitoa dokezo kwa msikilizaji kwamba ni mwalimu Kamugisha na natamani tufahamu zaidi ya hapo. Karibu.
Asante. Kwa majina ninaitwa Adeltus John Kamugisha.
Tuambie sasa juu ya uimbaji wa watoto hawa na kazi ambazo mmekwisha zifanya mpaka sasa.
Juu ya uimbaji wa watoto hawa mpaka sasa wana albamu yao ndio ya kwanza, ina nyimbo 7 na kila wimbo una mafundisho yake ndani yake. Kwa hiyo mpaka sasa ni hiyo albamu ni audio, lakini pia wanatamani wafanye video. Kwa hiyo wapo kwenye maandalizi pia ya kumalizia kutoa video.
Sawa, katika maandalizi na kufanya mazoezi mpaka kufikia kurekodi kwa njia ya sauti nyimbo hizo 7. Natamani utuambie kwako kipi ambacho ulikiona chepesi katika kuwafundisha watoto hawa. Lakini ukishatuambia chepesi, natamani utuambie kipi ambacho kwako ulikiona changamoto. Karibu.
Asante. Chepesi ni kwamba wao wenyewe wanapenda kufanya jambo, wanapenda kuwa wajumbe kwa watoto wenzao, wanapenda kuwa wajumbe kwa wazazi. Kwa hiyo mazoezi alikuwa anakuja na ukiwaelekeza kitu basi wananasa kwa wepesi.
Ambacho kilikuwa kigumu ama changamoto?
Kigumu au changamoto katika ufundishaji huwa haikosekani, kwa sababu kama unavyojua mtoto wakati mwingine kumwambia kumweka sehemu moja akakaa sehemu moja kwa utulivu kwa muda mrefu kidogo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo zipo na changamoto nyingine nyingine, lakini basi kwa sababu Mungu yupo kati yetu, mambo yanakwenda vizuri.
Sawa. Mtazamaji na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, lakini tufuatilia kupitia chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Mwangaza Digital. Nafikiri sasa umefika wakati wa sisi kupata ule ujumbe mzuri kutoka kwa watoto hawa. Ni mzuri kwa maana ya kwamba wanataka kuzungumza na wewe mzazi ama mlezi, lakini pia mwanajamii, lakini pia ni ujumbe maalumu kwa ajili yako wewe ambaye basi unahusika katika malezi ya watoto hawa. Katika jamii kila mmoja ni mlezi, unasema mtoto wa mwenzio muone kama wa kwako. Tupokee ujumbe huu maalumu kutoka kwa watoto hawa kutoka parokia ya Damu Azizi ya Yesu Itigi, Jimbo Katoliki Singida. Karibu.
Sikiliza kilio chetu, watoto tunaomba utusikie. Kila kukicha tunasikia ya kutisha, watoto tunaomba utuokoe.
Sikia ya kutisha, watoto tunaomba utuokoe.
Baada ya ujumbe huo kutoka kwa kwaya hii ya Utoto Mtakatifu kutoka parokia ya Damu Azizi ya Yesu Itigi, natamani mwalimu utuambie wimbo huu ni utunzi wa nani na jina la wimbo ni upi, ni lipi?
Huu wimbo mtunzi ni mimi mwenyewe, nafahamika kwa majina ya AJ Kamugisha. Jina la wimbo unaitwa Kilio Chetu Watoto.
Pengine nini kilikusukuma kuandika wimbo wenye ujumbe kama huu na si nyingine kwa wakati huu?
Wimbo huu nilifikiria hasa kwa matukio yanayoendelea kutendeka hasa katika taifa letu. Watoto wengi wanapotea, watoto wengi wanauawa hata kupitia hata wazazi wao, ndugu zao wa karibu, watu ambao nawaamini kwamba pengine huyu ni mjomba wake au huyu ni mama yake au ni baba yake, anamfanyia kitendo cha kikatili hata mtoto wake mwenyewe wa kumzaa mwenyewe. Kwa hiyo mambo haya binafsi yamekuwa akiniumiza sana katika nafsi yangu. Basi kwa hiyo nimeona ni nafasi nzuri kuwatumia watoto hawa kufikisha ujumbe huo kwa watu hata wanaotenda vitendo hivyo, kufikisha ujumbe huo hata kwa wazazi wenyewe. Kwa hiyo hayo ni baadhi yaliyonisukuma kutengeneza, kutunga wimbo huu na kuwafundisha watoto hawa waweze kufikisha ujumbe huu.
Asante mwalimu, na nikupongeze kwa kazi nzuri, kwanza kufikiria juu ya jamii, na kama ambavyo nilisema kabla ya wimbo, mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Nikupongeze sana watoto. Tumpongeze mwalimu.
Piga makofi. Watoto wa Mwangaza FM.
Mara baada ya pongezi hizo kwa mwalimu Kamugisha kwa utunzi mzuri wa wimbo Kilio Chetu, Kilio Chetu Watoto.
Kilio chetu watoto.
Toka hapa parokia ya Damu Azizi ya Yesu nimepata mtangazaji mwenzangu. Ndiye ambaye atatufungia kipindi kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Aunty Rosie, lakini nikushukuru kwa dhati kabisa kwa kuwa nami siku njema ya leo. Na hapa naomba nikabidhi kijiti hichi kwa mtangazaji mwenzangu. Yuko wapi rafiki yangu yule? Njoo, njoo mtangazaji wangu. Watoto tusimame. Uwanja ni wako.
Shukuru mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Watoto wa Mwangaza kwa kuwa nasi leo kutoka parokia ya Damu Azizi ya Yesu Itigi. Kwa niaba ya Utoto Mtakatifu parokia ya Damu Azizi ya Yesu Itigi, mimi Leonardidas Mloto pamoja na watoto wenzangu wote tunakushukuru kwa kuwa nasi. Tukutane wakati mwingine. Kwa pamoja tunasema.